Kwanza na parachichi. Pamoja na faida zingine, parachichi hulainisha nywele na kurudisha afya katika nywele ambazo zimepoteza nuru. Tunda jingine tunalotumia kwenye conditioner yetu ni ndizi. Ndizi mbivu hulainisha nywele, hurudisha nuru kwenye nywele na pia huongeza unyevu kwenye nywele zetu. Kiambata cha tatu kinachofuata ni aloe vera. Aloe vera ina sifa nyingi, lakini zaidi sana ni kusaidia nywele kupata kubalance pH yake ili zisiwe kavu na zisiwe ngumu. Asali ina tabia kama za glycerin. Asali hulainisha nywele, hulinda na kuhifadhi unyevu kwa kuvuta unyevu uliokuwepo kwenye hewa kuingia kwenye nywele zetu. Kiambata kingine ni mtindi. Mtindi husaidia kulainisha nywele, kuziimarisha na pia kuchangia kwenye ukuaji wa nywele. Conditioner yetu pia ina mafuta, tukianza na mafuta ya nazi, na yenyewe hupenyeza katika unywele na kwenda kuulainisha na kurutubisha kutokea ndani. Mafuta mengine tutakayotumia ni mafuta ya jojoba. Mafuta haya yanafanana kabisa na mafuta ambayo ngozi inajitengenezea yenyewe ili kujirutubisha na kujilainisha. Mafuta mengine ni mafuta ya parachichi. Kama ya nazi, nayo huingia kwenye unywele na kwenda kulainisha na kuimarisha kutokea ndani. Mafuta mengine ni mafuta ya lozi, ambao mafuta haya huimarisha ncha za nywele zaidi na kulainisha nywele na kupunguza kukatika kwa nywele. Kutengeneza conditioner yako utahitaji bakuli, chujio, kijiko, blender pamoja na container kwa ajili ya kuhifadhia mchanganyiko. Tunaanza kwanza kwa kuimenya na kuikata ndizi yetu vipande vidogo vidogo ili iweze kusagika kwa urahisi zaidi. Baada ya hapo tunafuatia na kukata parachichi letu na kulitoa mbegu katikati na kisha pamoja na ndizi kuliweka katika chombo chetu cha kublendia na baada ya hapo kuvisaga. Tukisha saga sasa tunaongeza aloe vera pamoja na mtindi wetu, na sikutumia vipimo vyovyote, nilifanya tu kwa kuangalia na macho, nawe pia unaweza kufanya hivyo. Changanya mpaka mchanganyiko wote umekaa vizuri kabisa, huoni mtindi wala aloe vera peke yake. Baada ya hapo ni wakati wa kuchuja mchanganyiko wako. Chukua bakuli lako na chujio na kupiga taratibu kwenye bakuli ili chenga chenga zilizopo kwenye mchanganyiko zibaki na zisiingie kwenye nywele zako, maana itakuwa ni tabu kuzitoa. Na sasa naweka mafuta yale niliyoonyesha mwanzoni kwenye mchanganyiko wangu, lakini zaidi ya hapo naongeza na mafuta ya mzaituni ambayo niyatengeneza mwenyewe kwa kuyaweka majani ya mimea mbalimbali ambayo yanasaidia kurutubisha nywele zangu. Mafuta ya mzaituni kama ya nazi na ya parachichi nayo huingia kwenye nywele kwa ndani na kulainisha na kurutubisha kwa ndani. Baada ya hapo naongeza na asali pamoja na mafuta ya lavender, ambayo mafuta ya lavender ni mazuri sana kwa kuchangamsha mishipa ya damu na ya fahamu katika ngozi ya kichwa ili kusaidia kukua kwa nywele, pamoja na mafuta ya mdalasini ambayo nayo yanafanya kazi hiyo hiyo. Baada ya viambata vyetu vyote kuingia kwenye mchanganyiko wetu, endelea kukoroga ili kuhakikisha kwamba mafuta hayajitengi. Sasa mchanganyiko wako utakuwa unafanana kama na uji mzito na uko tayari kwa kuweka kwenye nywele zako ama kuhifadhi kwenye chupa kwa ajili ya kutumia baadaye. Unaweza ukamimina kwenye chupa zako ama vibakuli ambavyo vina mifuniko inayokaza, na mchanganyiko huu unaweza kuhifadhi kwenye fridge. Unaweza kukaa hadi siku 7 ama zaidi kidogo, unaweza ukapitiliza na unaweza ukautumia tena. Nitashare na nyinyi jinsi ambavyo natumia conditioner hii kwa ajili ya nywele zangu siku nyingine katika video nyingine. Lakini kwa leo wewe unaweza kuosha nywele zako na apple cider vinegar au shampoo, ukazigawa mafungu na kisha kupaka mchanganyiko huu. Baada ya hapo vaa mfuko au kofia ya plastic na ubaki na mchanganyiko huu kichwani mwako kwa muda wa lisali moja. Kipindi chote hichi uwe umefunga kilemba au taulo ama kitambaa kizito ili kusaidia mvuke unaotokana na joto la kwenye ngozi ya kichwa chako kusaidia mchanganyiko huu kuingia kwenye nywele zako na kuzirutubisha. Baada ya hapo, suuza mchanganyiko huu utoke kwenye nywele zako na tumia conditioner kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna chembechembe zozote zinazobakia kwenye nywele zako. Baada ya hapo, unaweza kuendelea na kustyle upendavyo. Na kushukuru kwa usikivu wako, natumaini umepata kitu siku ya leo, na karibu tena siku nyingine. Asante sana.